Ambao unazidi kuendelea nchini, mwenyekiti wa magavana Anne Waiguru na baraza lote la magavana wamepigwa faini na kamati ya afya katika bunge la kitaifa la Seneti kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo ili kujadiliana kuhusu mgomo wa madaktari ambao unaendelea kulemaza matibabu katika hospitali za umma. Aidha, waziri wa afya Susan Nakhumicha pia alisusia mkutano huo, huku kamati ikiamuru wafike mbele ya kamati hiyo juma lijalo siku ya Alhamisi.
Katika jitihada za kumaliza mvutano wa muda mrefu kati ya serikali na madaktari wanaogoma, kikao cha pamoja cha bunge kuhusu afya hii leo kiliwaita maafisa wakuu akiwemo waziri wa afya Susan Nakhumicha, waziri wa hazina ya kitaifa Njuguna Ndung'u na waziri wa leba Florence Bore. Wito huo ulioratibiwa na kamati ya seneti kuhusu afya na kamati ya afya ya bunge la kitaifa unalenga kushughulikia mzozo huo ambao kwa sasa umesitisha shughuli za kupeana huduma za afya katika hospitali za kiserikali kwa siku 44. Viongozi hao aidha hawakufika mbele ya kamati hiyo.
Party. This was a meeting that was meant to bring everybody into a sitting and find a lasting solution to this problem. It is not excusable for cabinet secretaries not to attend, and I've heard what Senator Sifuna said that the president yesterday did make a statement that cabinet secretaries now appear before Parliament.
Kamati hiyo imependekeza kuwachukulia hatua magavana kwa kupuuza kikao hicho kinachonuia kutatua swala la mgomo huu.
I think we in Parliament have been lax to invoke the necessary standing orders and powers of government, not only to summon, but actually to indict them and even impeach, so that they can take the seriousness of Parliament and matters of this house very serious.
They have run away from the committee, they have run away from Parliament. How else are we supposed to have this conversation? And because they want us to talk to each other through the media, I have been informed that the chair of the Council of Governors is watching these proceedings from a safe place. I want to tell the chair of the Council of Governors that she has lost my support as one of the people who firmly believe in devolution.
Mr. Chairman, what these entities have shown to Parliament is contempt. And we've got the powers. If you read Article 125, read together with Article 153(3), Cabinet Secretary shall attend, not may attend, shall attend to the committees of either house. Today, Mr. Chairman, the committees of both National Assembly and the Senate are seated here to be able to resolve this crisis. Yet, we are being shown contempt.
Are the people who are bearing responsibility in ensuring that Kenyans receive the services that they deserve from our government must take their responsibilities seriously.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru na mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza hilo Muthomi Njuki pia wametakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Alhamisi juma lijalo. Zaidi ya hayo, wenye viti wa tume ya utumishi wa umma PSC na tume ya mishahara na marupurupu SRC ambao ni Balozi Anthony Mwaniki Muchiri na Lynn Mengich pia wanatarajiwa kuhudhuria kikao hicho wiki ijayo. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.